2-0 Tanzania tunapotea. Nipo na Under 17 Hashim Ibu, ofisa habari wa Azam FC, alikuwepo akitizama mchezo huu wa leo. Tuambie kwa upande wake kwa kile ambacho amekitizama hii leo. Hashim, salamu alaikum.
Salam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Ni pole kwetu sote.
No, mimi nafikiri tujipongeze kwa mchezo mzuri sababu performance ambayo tumekuwa nayo, approach ya mwalimu imekuwa ni kitu fulani exceptional sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Unacheza na timu kama Morocco ambayo ina wachezaji elite, top player level, ya cream yake ndo ambayo amekuja nayo. Na wachezaji ambao wanacheza ligi ya Uingereza, kuna wengine wanacheza ligi ya Ujerumani, kuna wengine wanacheza ligi kubwa. Wachezaji kama kina Hakim Ziyech ambao tumezoea kuwaona kwenye runinga, tunaona akiwa wanacheza dhidi ya wachezaji wetu hapa nyumbani. Ashraf Hakimi wa PSG. Kila mtu amekuwa kwenye ubora na amekuwa kwenye wakati mzuri, lakini nafikiri sio lawama wala hatutajilaumu kupoteza kwenye mchezo dhidi yao.
Kwa upande wako mtazamo ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Na sasa kwetu sisi tulionekana kama tunakuja alafu mwisho wa siku kama tukapotea kabisa.
Of course mimi nilimuelewa coach Adil kwamba ilikuwa ni lazima amheshimu mpinzani ambaye anakutana naye, ilikuwa ni lazima ajue kwamba anacheza na mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu gani ukimsahau kwa dakika moja. Na uliona Yunus En-Nesyri, Hakim Ziyech wote kwa wakati huu akina Amrabat, Ashraf Hakimi, kila mtu kwa nafasi yake alikuwa anajaribu kushowcase kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Kwa hiyo ukienda hovyo inaweza katuletea kumbukumbu za vipigo vibovu ambao tumewahi kupata. Kwa mfano taifa la mwisho kutufunga magoli ambayo yalikuwa ni mengi, mchezo dhidi ya Algeria kwao. Kwa hiyo this time around watu wamejifunza somo, damu changa nyingi, watu wameingia wapya, wamekuwa na wakati mzuri. So kwangu mimi nawapongeza sana, yani nawapongeza wachezaji wetu, wamefanya ambacho kilipaswa kufanyika, na 2-2 tunakwenda kufocus kwenye mchezo mwingine. Hatutalalamika, lakini tunaumia kwamba tumeupoteza mchezo, especially tukiwa nyumbani na since tumeanza kwenye hizi kampeni tukiwa tumepata ushindi. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii ni alert pia kwa timu zingine kwenye hili kundi kwamba wajishikilie.
Hashim, watu wengi wao wanaamini wachezaji wakubwa ni kwa ajili ya mechi kubwa. Namna ambavyo alianza mwalimu Adel leo, baadhi ya wachezaji wakubwa ambao tumewafahamu walianzia nje, akina Mbwana Ali Samatta, Simon Msuva, akina Feisal Salum, wote walianzia nje. Yawezekana namna ambavyo alianza kikosi kimepelekea matokeo haya ambayo tumeyapata.
Timu imecheza vizuri. Mchezaji mkubwa zaidi kwenye timu ni kocha ambaye anajua kwamba mpinzani wake yukoje, anapaswa kumfuata vipi, na ili awe kwenye nafasi nzuri ya mafanikio yeye anapaswa kuwa kwenye mtiririko gani. Kwa hiyo kwangu mimi star wa timu, mchezaji mkubwa wa timu ni kocha mwenyewe. Na ndio maana tumeona leo amefanya mabadiliko tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Obvious, kila mtu alikuwa na kikosi ambacho tungeambiwa Watanzania wote pangeni kikosi cha kucheza na Morocco leo, kikosi chetu kingefanana kwa 90%. Lakini mwalimu amekuja tofauti. Tumeona kina Mombwa, tumeona kina Haji Mnoga, umemuona akiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana leo. Kwangu mimi alikuwa man of the match. Amecheza vizuri Sospeter Bajana, mmemuona Lusajo akiwa anacheza upande wa kulia. Lakini pia tumeona introduction ya golikipa mpya kwenye timu yetu ya taifa Kwesi Kawawa. So hatutalalamika, tunamfurahia mwalimu kwa kile ambacho amekifanya, na nafikiri hiyo ni motive kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Hapo hapo kwenye eneo la goalkeeping, Kwesi Kawawa ameanza leo, namna ambavyo walifungwa goli la kwanza, watu wengi wanajaribu kupeleka malalamiko kwa goalkeeper. Mpira ulivyopigwa hakuna mtu ambaye alitarajia linaenda kwa goli. Labda yawezekana mabadiliko ambayo yalifanya kwenye eneo la goalkeeping, goli la kwanza linawezekana likawa ni sababu ya goalkeeping.
Peponi lazima uende, lakini ili uende lazima ufe. Sawa eh? Amefunga goli Riyad Mahrez, mchezaji ambaye amecheza World Cup kwa mafanikio, amecheza Champions League Ulaya kwa mafanikio, amecheza kwa mafanikio sana akiwa na Manchester City. Pro ni pro wa viwango vya mbali sana, lakini pia Kwesi Kawawa ukimfanyia evaluation ya moja kwa moja sio rahisi. Na wakumbusha scenario, wote tulikuwa tunalalamika kuhusu Haji Mnoga, Ben Starkie, wote tulilalamika wakati wameitwa mara ya kwanza timu ya taifa, lakini leo tunatoka tunajikunguta vifua mbele kwamba Haji Mnoga alikuwa man of the match, amecheza vizuri leo, amewamudu, amecheza vile ambavyo alipaswa kudeliver yeye kama mchezaji. Kwa hiyo it's about time, yani let's just give them some time. Mimi naamini ni golikipa mzuri sana, hajawekwa pale na kocha Adel kwa bahati mbaya. Upo muda wake wa kuclick na tutajivunia wachezaji ambao wameitwa hivi karibuni.
Wanasema kupoteza ni sehemu ya mchezo, lakini wapo ambao wanajaribu Kuwa sehemu ya mchezo ili watu wasipoteze. Sospeter Bajana, moja kati ya watu ambao wamecheza vizuri kweli kweli katika kikosi cha leo. Kwa upande wako unajivunia kwa namna gani kumuona Sospeter Bajana akiwa katika kiwango kama hiki?
Kafanya ibada sana katikati ya uwanja pale leo. Ameabudu sana pale Sospeter Bajana. Na mimi nadhani hayuko pale bahati mbaya, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwenye malezi bora sana ya klabu yetu ngazi ya vijana, na amekuwa na imani kubwa ambayo anaipata akiwa na timu ya taifa pia klabu yake. Lakini nafasi pekee ambayo unapata kushangiliwa na watu wote kwa nguvu moja kwamba twende ni wakati ambako unaipeperusha bendera ya timu ya taifa lako, sio? Kwangu mimi alikuwa fantastic kuanzia mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan, mchezo wa pili dhidi ya Niger na mchezo wa leo. Sisi Azam Football Club kwa niaba ya Yusuf Dabo nasema kocha wetu, mchezaji wetu mkubwa, tunamfurahia sana Bajana.
Licha kwamba nataka niseme na licha Faisal hajacheza.
Na hapa hawajamuona Fei sasa. Approach ya mwalimu imeamua hivyo leo kwamba kulikuwa kuna haja ya kuwa na Bajana kwenye mchezo na tusiwe na Feisal Salum, na ndio maana uliona mechi ilimkosa Msuva mwanzo, ilimkosa Samata, imekosa wachezaji wengi ambao sisi tumewazoea. Baadaye mwalimu alipoona kuna haja ya kujilipua ndio ameingia. Kuna substitution imefanyika ya mwisho, anaingia Mateo Anthony. Kwangu mimi sio striker mbaya, lakini ukiwauliza watu wengi atakwambia hatukuexpect kwamba anaweza kawa part, ijapokuwa alikuwa ni sehemu ya kikosi kutokana na approach ya mwalimu. Kwa hiyo ni nyakati tu ya mwalimu na vile ambavyo alikuwa anataka timu yake iwe, ndio imeamua Feisal asicheze, lakini usijali, magoli ya Feisal utayaona tu timu ya taifa.
Mtayaona tu.
Utaenjoy.
Leo jezi utagawa tena?
Hii jezi sasa, sharti lake la kugawa ilikuwa ni kwamba tushinde. Tumefungwa mzito. Hapa imekuwa mzito. Kwa hiyo nasubiri mechi inayokuja sasa.
Usubiri inaokuja.
Nasubiri mechi inayokuja. Lakini binafsi nimevutiwa sana na nguvu kubwa ambayo imewekwa na mashabiki wa soka hapa nchini. Namba ya watu ambao wamejitokeza siku ambayo ni ya wiki juma, siku ya juma ya kawaida ambayo muda na wenyewe ni mbovu kwa sisi, kwa namna ambavyo tunafanya kazi zetu.
Bila kusahau muda.
Kesho watu wanaenda kazini, lakini still wamekuja, wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa. Lakini kikubwa zaidi, mamlaka ya bandari TPA wametuheshimisha sana leo.
Wabarikiwe.
Wamepigilia misumari kwenye jeneza ambalo amelichonga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mapema kwamba watu waje uwanjani kuangalia. Na nafikiri ndio kitu ambacho kimemotivate pia watu wengi kuja kuangalia huo mchezo. Kwa hiyo kudos kwa Mheshimiwa Rais, imekuwa ni kazi nzuri. I hope huu sio mwisho na tutaendelea kuiona timu yetu nyumbani ikiwa na watu wengi hivi.
Operation Samia, kombe la dunia bila shaka itafanikiwa.
Tunakwenda World Cup.
Inshallah. Shukrani sana.
Shukrani.